Mwezi uliopita tulitangaza rasmi kuwa na mbio za hisani za NMB ambazo tunashirikiana pia na CCBRT, ambazo tuliziita NMB Marathon au tunasema Mwendo wa Upendo, ambazo hizo mbio zitafanyika mwezi huu wa 9. Na katika hilo tulikuwa tumewaomba watu ambao wana nia njema waweze kuungana nasi, kwa sababu mbio hizi za Mwendo wa Upendo ambazo zinafanywa na NMB zina lengo la kusaidia matibabu ya wakina mama ambao wanapata changamoto za fistula. Na ndio maana tunashirikiana na wenzetu wa CCBRT. Kwa hiyo tulikuwa tumeomba kupata wadau mbalimbali ili waweze kutuchangia, na leo hapa katika tukio hili kuna wadau ambao wameungana nasi au mmeungana nasi, na tunashukuru kwa kuwa na moyo huo, na mmeonyesha pia kuguswa na hii sababu ambayo inatufanya sisi NMB na CCBRT kuwa na hii marathon ambayo inaelekezwa kwenye kuchangia matibabu ya mama zetu au dada zetu ambao wana changamoto za fistula. Niseme tena tunashukuru sana wadhamini wetu ambao mmefika hapa leo, na kwa heshima ya kipekee, kwa niaba ya benki ya NMB ningependa kutumia muda huu kuwatambua mashirika yote ambayo yameungana nasi na kuwa wadhamini wetu katika mbio hizi za NMB Marathon kwa mwaka 2021 au Mwendo wa Upendo. Na kampuni hizo ni kama zifuatazo. Tunao Sanlam Life Insurance pamoja na UAP Insurance ambao wao ni wadhamini wetu wakuu, kwa maana ya walikuwa kwenye lile daraja la juu kabisa. Lakini tunao Alliance Life Assurance ambao ni Platinum. Tunao Jubilee General ambao wao ni Gold. Lakini tunao pia Toyota, Britam Insurance, Coca-Cola, Reliance Insurance pamoja na Alice, wao pia wako kwenye hiyo gold category. Tunao Jubilee Life Insurance na Metropolitan General Insurance, hao wako kwenye kundi la bronze. Na tunao EFM Radio, wao kama media partner. Kwa hiyo wao watatusupport in kind kwa kutumia hiyo media house yao. Na pia mwisho kabisa tunao SGA Security Tanzania ambao pia watatusupport in kind kwa maana ya kutupa facilities au kutupa ulinzi wakati tutakuwa tunaendesha hizo mbio. Kwa niaba ya waandaaji wa NMB Marathon na benki ya NMB kwa ujumla, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadhamini wetu wote mliojitoa, kwa sababu ukiangalia hizi ni kampuni nyingi ambazo zimeweza kuitikia, na sisi kama benki ya NMB tunasikia faraja sana kuwa tunaungwa mkono na kampuni nyingi kiasi hiki katika hili swala ambalo tunakwenda kulifanya. Lakini maana yake hizi kampuni pia zitakuwa zimeshiriki katika kurejesha tabasamu na matumaini ya kina mama wanaosumbuliwa na fistula. Na kwa michango ambayo tumepokea mpaka sasa hivi, ninayo furaha kutangaza hadi leo tumepata udhamini wa kiasi cha shilingi milioni 226. Ni hela nyingi, ni hela nyingi. Lakini kama mnavyojua pia malengo ya hizi mbio za NMB Marathon kwa mwaka huu ya kupeleka matibabu kwa ajili ya mama zetu wenye changamoto ya fistula, lengo letu ni kukusanya bilioni 1 katika miaka, tulisema katika miaka 4, lakini tutafurahi kama tukiweza kukusanya kwa haraka. Inawezekana tukakusanya kwa miaka 2 au Mungu akijalia pia hata kwa mwaka mmoja, ili tutakapokuwa tukiendelea katika marathon nyingine labda tuangalie tena changamoto nyingine ambayo inaikumba jamii yetu.
Sisi kama UAP kwa kweli tunafurahi kuungana na Kampuni mbalimbali kuungana na NMB, kuungana na CCBRT katika kujaribu kutafuta fumbuo au solution ya hili tatizo. Najua kuna vitu vingi sana sisi kama makampuni tunawajibika kufanya katika jamii yetu, na hili nafikiri ni mojawapo. Hivyo nipende kushukuru NMB na CCBRT na wadhamini wengine kwa kutupa fursa hii na sisi kuchangia katika jamii yetu. Vile vile nipende kutoa wito kwa watu mbalimbali hususan wa Tanzania, kampuni za Kitanzania ambazo sisi kama wazawa, sisi kama kampuni za Kitanzania tunalo jukumu la kuhakikisha wakina mama, wamama wetu wanapata suluhisho ya matatizo yao.
Kama tunavyojua, sisi Sanlam ni wabia wakubwa sana wa NMB. Kwa hiyo tulipopokea barua ya kutuomba tushiriki pamoja na NMB, tulipokea kwa mikono miwili na tukasema lazima tushiriki pamoja na NMB pamoja na wadau wengine. Hilo la kwanza. La pili, kama tunavyojua, nchini Tanzania takriban akina mama 3,000 kwa mwaka huwa wanapata tatizo la fistula. Kwa fistula ni tishio kubwa sana na ni janga kubwa sana kwa nchi. Hivyo basi, sisi tunaona kuna ulazima wa kushiriki katika shughuli hizi ambazo zitapelekea kuwa na kile tunachokiita Fistula Free Generation Tanzania.
Na kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa unaona kabisa tunaendana pamoja na lengo ni kuhakikisha tunawasaidia wanawake ambao tunapata matatizo mbalimbali. Na sisi kama kampuni huwa tuna program tofauti ambazo tunawasaidia wanawake kibiashara na kuwaelimisha namna kuendesha biashara zao. Lakini kama hatutawawezesha pia na kusaidia gharama za matibabu, afya zao hazitakuwa imara pale ambapo wataweza kusimama tena kuendesha biashara zao. Kwa hiyo tunafurahi kuungana na NMB kuhakikisha kwamba tunasaidia zoezi zima la uchangiaji na kuhamasisha makampuni mengine kujiunga na sisi. Kwanza ninachokiamini ni kimoja. Inaweza sisi tuliopo hapa ni wengi, lakini kuna makampuni mengine ambayo hajaweza kushiriki, lakini hakuna shughuli ndogo kama wenzangu ambavyo wamesema, namna ya kushiriki ipo wazi, unaenda kwenye vituo unajiandikisha. Kwa hiyo bado kuna nafasi za kuweza kujiunga kampuni moja moja zikiwa na watu wao 15, 20, basi wakaungana na sisi katika hizi mbio za hisani.
Boma, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Metro Life Tanzania. Metro Life tunadili na bima za maisha na bima za vikundi mbalimbali. Nianze kwa kusema kwanza tunatoa pongezi nyingi kwa benki ya NMB pamoja na CCBRT ambao wamekuja na mpango huu kwa ajili ya mbali ya kwamba ni marathon, lakini pia kwa ajili ya kuweza kusaidia mama zetu kwenye tatizo la fistula.
Ya CCRBT na NMB tutaendelea kuisupport mpaka pale malengo yatakapoweza kutimia. Of course tumesikia kwamba wana target ya 1 billion na sisi tutakuwepo mpaka tuhakikishe hilo lengo limeweza kutimia.
Kampuni ya bima ya Strategis, kampuni ambayo imekuwa kwenye soko la bima kwa takriban miaka 20 na inajihusisha na bima za mali na ajali na kujumuisha pia bima za afya. Ndugu waandishi wa habari, kutoka Strategis tumefurahi sana kuhusishwa kwenye hili wazo na benki ya NMB kwa sababu tulipokea ujumbe wa kutaka sisi tushiriki pamoja nao katika kuwaunga mkono katika kuwasaidia wamama ambao wanaathirika na ugonjwa wa fistula. Baada ya kupokea maombi hayo, hatukuchukua muda kujibu hayo maombi kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ilikuwa ni wajibu. Sisi kama Strategis tunahisi kwamba ni wajibu wetu kwa nafasi tuliokuwa nayo, kwa ukubwa wetu katika soko hili la bima, tulihisi kwamba tuna wajibu wa kuweza kurudisha kiasi cha ambacho tunakipata kutoka kwa jamii ambayo inatuzunguka. Sababu ya pili ilikuwa ni uhusiano ambao tunao kati yetu sisi na benki ya NMB. NMB ni mshirika wetu ambao tumekuwa tunashirikiana naye katika nyanja tofauti tofauti.
Kama alivyosema wenzangu, it's a good cause. Kwa hiyo tukaona why not, tukaona tuje tuunge nguvu. Wanasema moja ni nguvu, basi tuje tuunganishe nguvu pamoja ili tuweze kusaidia kufanikisha malengo.
Habari asubuhi. Kwa majina naitwa Rukia Goronga, ni naibu mkurugenzi wa Reliance Insurance. Kwanza kabisa napenda niwapongeze NMB kwa kuweza kushirikiana na CCBRT kuweza kuwasaidia wanawake wenye matatizo ya fistula. Kama tunavyoelewa, wanawake ndio walezi wakubwa wa familia na pia wanashiriki sana katika uzalishaji. Kwa hiyo wanawake hawa watakapokuwa na afya njema wataweza kutunza familia kwa usahihi kabisa. Sisi kama Reliance Insurance tunafurahi sana kushiriki katika mwendo huu wa upendo, na pia tunahamasisha watu wengine waweze kujiandikisha kuweza kusaidia NMB na CCBRT kufikia lengo lao la kuwasaidia wanawake wenye matatizo haya.